Kati pia tulikuwa tunaona ulikuwa ni moja kati ya mtu ambaye utakuwa unajihusisha kwenye shughuli za watu au wasanii wa Bongo Flava, labda Harmonize ana issue yake utakuwepo, Diamond ana issue yake utakuwepo. Baadaye zikaja kakata hizi mkubwa. Nini kilitokea hapo?
Unajua hawa wasanii wetu tunawasupport kila wana adabu eh. Wanaisiki kila anayemsupport labda ana njaa eh. Kwangu mimi sio hivyo. Alafu mwanzo mtu akishaanza kukuchukulia poa, kuna siku anaweza kaja kukwambia vipi leo inakuwaje? Ukashangaa. Twende huku. Ukashangaa. Kwa sababu sana ashakuona una dhiki sana. Ashakuona kama mtu simple sana, kuchukulia cheap sana. Sasa kitu hakuna iko kitu. Kwenye maisha mimi nilicho nacho. Mimi ni mtu mmoja ambaye uniendeshi. Uniendeshi hata uwe na nini uniendeshi. Sio vizuri. Ninapokuheshimu na wewe pia niheshimu. Ninapokurespect na wewe pia ni respect kwa nafasi yangu ambayo mimi nimekupa. Na msanii sio peke yako, lakini ukiona kwamba why mimi nakusupport wewe, unajua kuna kitu tayari ambacho mimi binafsi nimekiona kwamba huyu anafaa kusapotiwa. Sio kwa malipo, sio kwa nini, mimi moyo wangu umeamua, lakini wewe kwenye roho yako angalau binadamu kwamba huyu mtu anatumia bando lake, anatumia platform yake, anatumia page yake, anatukanana na watu. Kuna kundi mimi kipindi na niko msemaji wa Harmonize Konde Gang, kuna kundi la Diamond linatoka. Unaona vizuri? Babu anakuja kwenye comment pale kama 200 hivi. Alafu kama hivyo wanaambia sana twende sasa hivi. Unasikia ta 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 ta. Sasa jiulize, huo muda unaotumia kuchukua simu kuwajibu wale wote pale mpaka wale wapoe pale. Simblock mtu, jua unaongea na watu 100, umblock mtu yani mpaka wote wae kimya. Kila mtu apate comment zake tatu tatu za kumkosha roho yake, asirudi tena pale. Leo jambo dogo. Lakini je, huyo unayemfanyia hivyo yeye anajua hilo jambo? Anajua nguvu unayoitumia? Anakuchukulia poa. Sasa kuchukulia poa si hivyo. Kama hivyo hivyo nikachekesha tu wangu nigeuke Mr Bean. Nikae nyumbani, nikae pale mbele nicheze muziki, watu wacheze fly, siku ziende hivyo.
Na ugumu ulikuwa unautumia hapo kama msemaji wa Konde Gang pale, ulikuwa ni upi zaidi ambao uliupitia mpaka unasema da bane, sasa hii too much, hii inayopitia inoma hii?
Vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi sana. Sipendaki kubongelea sana kwa sababu yeye mwenyewe anajua ukweli halisi, lakini vitu vingi sana. Ugumu upo, matusi, unaona vizuri, kupigana. Mimi baba kwenye kupigana dakika mbili mbele tu kwa mtu ambaye nampenda. Unaona vizuri, na anajua hicho. Lakini muda mwingine unaweza kulamisha timbwili kwa watatu asijue kama hicho timbwili. Bosi akaja kusikia tu bwana mtu fulani alishapigwa polisi kisa wewe. Kwa hiyo vinatokea vitu vingi.
Lakini malipo pale alikuwa heavy, amenyoka.
Sio kihivyo. Mimi sio mnafiki. Mimi siwezi kuogopa kusema chochote kwa sababu hamna mtu ananilisha. Sio kihivyo. Ndio maana nikasema hivi, sio malipo. Tunaishi kwa upendo. Upendo ndo unatawala, sio malipo. Malipo kulipe nini? Ndio maana kwa malipo kulipe kitu gani? Lakini zaidi cha kulipa anacho kulipa mimi. Ila ule upendo tu, wewe mwanangu 300 hiyo, 500 hiyo. Unaona vizuri, sio mbaya. Kwa sababu wewe unafanya kitu cha upendo. Lakini pia hata kama ungekuwa upewi kitu, ile ile thamani ya kuonekana una upo hapa. Kuonekana kwamba huyu kweli yuko ndani ya ST Bongo. Sio mambo madogo, mambo makubwa, heshima. Ile kuheshimu thamani tu peke yake kubwa.
Sawa, Dr.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.